Okay, karibuni jamani. Mnaruhusiwa, lakini nataka hapa hii sebule ni nafikiri ni bado hatujaimalizia vizuri, lakini siku ya tarehe 30 kutakuwa kila kitu kimeenda sawa. Hapa nafikiri ndio dining room. Bado kuna aha, hapa nafikiri ndio meza ya chakula, bado viti havijawekwa. Hapa watakuwa nanawa mikono hiyo familia, au kama ni kijana hatujui ni nani atachukua. Alafu hapa ni kwenda vyumbani, nafikiri mtu akitoka kule mavumbi vumbi anaweza akaosha mikono yake hapa. Alafu tunaanza chumba. Hii chumba nafikiri tunaanza kuhesabu, nafikiri vyumba vitatu na master bedroom ikiwepo. Kwa hiyo hichi ni chumba kama mtu ana familia, na maana chumba cha watoto wa kike watakaa huku. Hiyo ni public toilet. And then huku ni chumba cha kawaida huku. Alafu huku ndo tunaweka kwenye master kwenyewe huku, baba na mama huku. Ehe. Hapa ndo master bedroom. Nafikiri mmeiona. Mnapaonaje hapa?
500 moja tu inakupa nyumba milioni zaidi ya 70.
Kabisa. 500 yako tu unapata nyumba zaidi ya milioni 70. Ehe.
Shigongo ni noma.
Hapa sasa ndo hapa nafikiri mmepaona, kwa hiyo nafikiri mtapenda kuangalia mandhari ya nje. Tumalizie kwa mandhari ya nje. Maoni yako vipi, mwonaje nyumba hii?
Wakati nilikuwa nikiona draw zikizunguka kwenye magazeti na mitandao nikadhani labda propaganda. Si unajua tumezoea vitu ambavyo vinafanyika alafu hivi vile ambavyo watu wanategemea. Lakini leo nimekuja kuona kweli bwana. Na nyumba ni roho hii hapa. So hongera sana Shigongo kwa uamuzi ulioamua. Nadhani bila shaka umeweza kuona watu wanavyoishi mazingira magumu. I wish ashinde mtu ambaye hajategemea kupata nyumba kama hii. Sababu asija akashinda tena tajiri tena itakuwaje? Itabidi mumnyang'anye.
Okay.
Lazima yani na vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo ashinde mtu ambaye anastahili kushinda.
Okay, asante Shish Baby. Jamani, Mama Lola, nakupa nafasi na wewe uielezee nyumba yetu.
Nina furaha sana kuona kwamba kuna watu ambao wanaweza kufikiria kwamba niwarudishie watu, yani anachuma mali na warudishia watu ambao anajua kwamba hawa ni wateja wangu, ni watu ambao wananunua magazeti. Kwa hiyo hiyo roho aliyokuwa nayo imenipa hamasa kubwa sana. Nyumba ni nzuri. Kama nilivyotangulia Shilole kuongea, unapokuwa unaona na vipi pengine ni mambo tu ya hadithi, lakini tumeona nyumba nzuri, vyumba vitatu, self container moja, sitting room imeshehenezi, yani iko complete, ni kama apartment. Kwa kweli mimi nashukuru sana, na atakayeshinda kwa kweli Mungu abariki, ashinde mtu ambaye anastahili kushinda. Nashukuru sana.
Asante Malola. Jamani, hapa namuona Flora Mvungi naye amekaa, amezunguka, naona baada ya kuangalia mandhari naye kidogo amepata nani. Hebu tu
Mimi kwa kweli kwanza siamini kama kuna mtu ambaye anaweza akarudisha kitu kwenye jamii kikubwa kama hivi. Umeona? Ni wachache sana wanaoweza. Na mara nyingi imekuwa inajulikana kwamba hizi bahati nasibu nyingi zinazofanyika ni kwa kujuana na nini, yani sio ushindi wa kweli. Lakini mandhari imeshatuleta mpaka hapa na tumeshuhudia na tumeona, tumefurahi na tumeamini kwamba hii bahati nasibu ni ya kweli, na tunamshukuru sana Shigongo kwa wazo lake na Mungu azidi kumbariki.
Asante Flora.
Hapa yuko pembeni Kabula, naona naye alikuwa ni mmoja ya kupitia chumba kwa chumba, kwa ngazi. Unazungumziaje nyumba yetu ya Global?
Kwanza nimefurahi, alafu pili nawishi labda mshindi ningekuwa mimi. Nampongeza sana Shigongo, ni watu wachache wenye moyo kama wake. Siko tofauti sana na mawazo ya Mama Lola na mawazo ya Shilole au Flora. Kikubwa namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na amzidishie.
Asante Kabula. Hapa ninaye dada Mwanaheri, dada mmoja ambaye anakuja kwa kasi sana katika tansia ya Bongo Movie. Kama mnavyomuona, anajiita mwenyewe pacha wa Riyama. Hey, hebu tuambie naye umezunguka, umeona nini?
Kwa kweli nyumba nzuri, nzuri sana, yani imetengenezwa vizuri. Mtu hajaona tu kwa sababu ni zawadi basi nimpe zawadi itakavyokuwa vyovyote. Ametengeneza zawadi ambayo ni nzuri, mtu akiipata ataifurahia. Mwenyezi Mungu amzidishie pale alipotoa. Amefanya jambo zuri, ni good business promotion, yeye atajipromote kama yeye na huyo mshindi pia, na sisi anatupa hamasa pia, siku nyingine tujaribu tupate vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Asante Mwanaheri. Namuona Baby Mada. Baby Mada, Baby Mada.
Queen of Swag, yeah.
Niambie baby.
Mzuka sana, yani nimepata mzuka ile mbaya kuona kitu kama hiki, yani kwa shilingi 500 alafu unapata nyumba ya milioni 70, man, it's amazing. Kwa hiyo kitu ambacho amefanya mkurugenzi Eric Shigongo kiukweli ni kitu cha kuigwa, akiwa kama vile mwekezaji wa kizalendo. Kwanza ameonyesha mfano, ni mara ya kwanza kwa mwekezaji wa kizalendo. Ushaona ndo Wahindi wanatoaga milioni mbili mbili, milioni 3 ambazo leo na kesho kutwa zimeisha, lakini mwekezaji wa kizalendo maskini mwenzetu alianza kusota toka huko Buchosa mpaka hapa, anakuja anakupa nyumba ya milioni 70 kwa only gazeti la 500. Man, this is amazing. Kwa hiyo hichi sio kitu cha kusema kwamba hivi eti ni kitu cha kawaida, hichi ni kitu ambacho ni maajabu, na kweli ameamua kufanya kama vile wanasema ni historia. Kwanza amefungua kitu kinaitwa kwamba ni mfano, kwamba hata na sisi mastaa ambao tumekuja hapa lazima tujifunze kwamba hey, kama Shigongo ameweza kufanya hivi na sisi mastaa tukijiunga tunaweza tukafanya vipi kwa kidogo tulichonacho. Hajaangalia kwamba yeye anapata faida gani, hajaangalia magazeti yanauza kiasi gani. Alichoangalia ni kwamba wasomaji wake wale wanaowalenga, wale wa hali ya chini. Je, kwa hiyo shilingi 500 inaweza ikabadilisha maisha? Watu wamezoea milioni 1, milioni inaisha, lakini nyumba ukimpa mtu makazi anapata sehemu ya kulala, na mtu akishapata makazi sehemu ya kulala ndio mwanzo wa kufanya kitu kingine, ataweza kulima, ataweza kuproduce kitu kingine. Lakini una makazi unalala kama ndege, unadhani utaweza hata kufikiria vipi kesho? Kesho na kesho kutwa mtu ametoka wapi kule, alikuwa analala ba nje ni omba omba, leo hii anakuta self moja, vyumba viwili vya mgeni na watoto, anaweza kazimia kama ulivyosema Shilole. Kwa hiyo big up sana mkurugenzi wa Global Publishers Eric Shigongo, big up sana kwa kampuni nzima ya Global Publishers. Kiukweli imeonyesha mfano. Kwanza nyinyi ni wazalendo wa kwanza kutoa nyumba, yaani nyie mmetisha sana.
Asante sana. Niko na Posh, Amanda Posh. Amanda Posh, naomba uzungumzie kuhusu nyumba yetu ambayo inatarajia kuchukua mtu tarehe 30. Anaibeba nyumba yake nzuri kabisa yenye mandhari ya kupendeza.
Kiukweli kwanza nitoe pongezi kubwa kwa mkurugenzi wa Global Publishers Mr. Eric Shigongo na uongozi mzima wa Global, kwa sababu nyumba tumeiona, nyumba ni nzuri na sio kama ilikuwa ni longolongo. Wengine tulikuwa tunaona kama longolongo, lakini baada ya kufika hapa na kutembelea, nyumba ni nzuri, mandhari ni nzuri. Na hiki ninachosema kwamba Eric anachofanya yeye anaweza kaona ni kidogo sana, lakini ni kikubwa, kwa sababu kwanza all in all hii inakuwa ni sadaka, anatoa sadaka. Yes, kwa hiyo kikubwa nachoweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie sana. Wako matajiri wengi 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 ambao wengine tunawafahamu, lakini hawajawahi kufikiria kitu kama hichi. Lakini Bwana Eric ameamua kwamba alichokuwa nacho kidogo basi ale na wenzie. Hili ni kubwa sana. Naomba nimwombee kwa Mungu, Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi ya hiki alichokifanya na afanye zaidi ya hiki anachokifanya.
Jamani, hao ni baadhi ya mastaa ambao wametembelea nyumba yetu ambayo inatarajiwa kukabidhiwa kwa tarehe 30. Kwa shilingi 500 yako tu unaweza kupata nyumba bora kabisa iliyo kwenye mandhari ya kupendeza. Jamani, siku imebaki chache, lakini inawezekana ikawa nafasi ni ya kwako. Usingoje. Nunua magazeti ya Global Publishers uweze kujipatia. Kwa shilingi 500 tu unapata nyumba bora zaidi.
Ile draw kubwa na ya mwisho ya kujishindia nyumba kutoka Global Publishers ndo hii hapa.
Mwisho wa mwezi wa sita, msomaji mmoja wa magazeti pendwa lazima alale kwake. Changamkia fursa hii adimu, ubadili maisha yako kwa kununua magazeti pendwa ya Global Publishers kwa shilingi 500 tu. Kusanya kuponi nyingi zaidi, kisha ziwasilishe kwa wakala aliye karibu nawe nchi nzima. Zawadi mbalimbali tulishatoa kwenye draw ndogo ndogo, sasa ni zamu ya kushinda nyumba mpya. Draw ya mwisho ya Shinda Nyumba ni Alhamis ya Juni 30 mwaka huu. Kusanya na tuma kuponi zako sasa, ujishindie nyumba na zawadi nyingine kibao.